Mafanikio nilionayo, wala msichukie ndugu zangu, msichukie mashoga zangu, msichukie majirani zangu, ila tu mnatakiwa mushinde roho. Wanakwambia chuki ni hasara, tena ni uchafu mbaya sana, kiasi ambacho yani mpaka unajionea huruma wewe mwenyewe pasipo kujitambua na kujielewa. Ni saa 5 na dakika 56 kasoro dakika 10 hapo. Kama nilivyokuambia, sasa hivi tuko kwenye usafiri, na kwa siku hii ya leo bwana, usafiri moja kwa moja tunaungana na bodaboda kutoka maeneo ya Mabibo hapo, naye tutamsikia kwa kina akizungumzia usafiri, changamoto anayopata kwa abiria, hali kadhalika kwa askari ambao wanaowasimamia huko barabarani pindi wanapokuwa hawafati sheria, wengine wanakuwa hawavai elements, wengine unawakuta hawana viatu ambao ni raba, unamkuta mtu amevaa kanda mbili, kiatu ambacho hakistahiki kutumia kwenye usafiri huo wa bodaboda, ikiwa yeye kama dereva kutokana na ajali inaweza ikamkuta. Lakini tukiachana na mambo hayo pia na zile changamoto za kudhulumiwa. Muda mwingine bodaboda bwana wanadhulumiwa, wanakutana na walevi ambao hawaeleweki, mtu anamchukua kumbe nauli hana, lakini mwisho wa siku anakwenda kuachwa sehemu ambayo mwenyewe hakuitarajia. Tuungane nao alafu tutazungumza pia kidogo.
Hapo dia mkasi ndani ya nyumba, ndani ya mjengo. Nipo maeneo ya Mabibo hapa, almaarufu kama soko la ndizi, lakini nipo katika kijiwe kimoja maarufu ambacho cha waendeshao usafiri wa boda boda. Nipo hapa, utamsikia miongoni mwa madereva ambao wako hapa, na atasema yeye hiki kituo almaarufu kinaitwa kituo gani. Kikubwa kama tulivyokuwa desturi yetu kwamba tuna kipindi hapa, kipengele cha daradara, lakini daradara si kwamba labda kinahusiana haswa na daradara, hapana. Ni chombo chochote ambacho ni usafiri ambao utakaokuwezesha wewe msikilizaji au mimi hapa mtangazaji kwamba kufika sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo naongea hapa na kijana, naye mtamsikiliza anipe changamoto za hapa na pale, hususan abiria. Maanake tunaona muda mwingine abiria ndio inakuwa kero, wanasema kwamba madereva wana usumbufu wa bodaboda, lakini pia hawa madereva bodaboda pia wenyewe wanakuambia kwamba kuna changamoto kuhusiana na abiria wanaowapata, wengine wanakuwa hawaeleweki. Sasa mtamsikiliza mwenyewe. Bwana, mambo vipi?
Poa sister, inakuwaje?
Poa, kwema.
Wema, kwa freshi.
Mambo yanasemaje? Kwa majina yako?
Kwa jina naitwa Shabani Mazinda, ni dereva wa bodaboda kijiwe cha Engo sokoni hapa Mabibo sokoni hapa. Kero zetu zaidi kinachochukiza sisi dereva bodaboda huwa anaweza akaja hapa abiria akakukodi akakwambia twende sehemu fulani, ukaenda naye hadi sehemu husika ile, ukafika pale akaanza kukuchenjia, oh, mimi nina buku hapo, usitoshe umetoka safari ndefu, ukiuliza oh, shida kukuzwa hatujaelewana. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe itabidi atafakari, aangalie, unaweza ukamchukua hapo ukampeleka sehemu kama Sinza wapi, hata kwa akili za haraka haraka, ukimuuliza mtu yeyote lazima aweze akakwambia kwa buku. Lakini sasa wengine abiria pia, hao abiria wengine ni walevi, anaweza akaja hapa abiria kalewa, atalazimisha tu mpeleke. Umeona, yani shida ndio hivyo, changamoto zimekuwa nyingi kwa kazi yetu ya bodaboda. Isitoshe sisi bodaboda sasa hivi tunajielewa, tunafanya bodaboda kama kazi, hatufanyi bodaboda kama zamani ile watu wanaharibu haribu kazi, wengine vishandu mara hivi, lakini sasa hivi tunajua kama bodaboda kazi, kwa sababu ajira hamna, ndio ajira zetu, tunasomesha watoto zetu, ushaelewa, tunasomesha watoto kwa ajili ya kazi yetu ya bodaboda. Kwa mtu anapokuja hapa haeleweki, kikubwa yani kero inakuwa nyingi.
Kuna kero hususan abiria, kwa namna moja au nyingine huwa wanalalamika kwamba wanaweza akaja hapa, kwa mfano hapa stendi hii akaja akakwambia labda mimi namhitaji mzee fulani, na wewe unapajua kutoka hapa hakuna umbali, lakini kwa sababu unaitaka ile pesa yake, unatumia hatua ya kumzungusha na hatimaye unamleta pale pale ulipomtoa. Je, wewe na mwenyewe unalizungumziaje?
Hilo swala la kumzungusha, yani sehemu ambayo ni fupi unaenda alafu unamzungusha, kwanza yani inakuwa sio vizuri.
Isitoshe wewe kuwa kama kazi yako, itabidi ujiamini na kazi yako. Japokuwa anaenda pale unamwambia shilingi kadhaa, unampeleka. Hataki basi, au kama vipi utamuelekeza, bwana yeye sehemu unapoenda pale vipi, tayari utaenda au nikupeleke? Kama anataka kutembea utamwacha atembee, sababu hizi ni riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Huwezi kumzungusha mtu afu kamwambia sehemu, yaani unatoka hapo unamzungusha mtu afu unarudi tena pale. Kwa maana hata kwa kila kaka akiangalia, kumbe mimi nilipotoka pale mbona kashindwa kunielekeza kwa nini? Kwa sio vizuri kwanza, kama kibinadamu sio vizuri, lakini kwa watu wengine, kwa sababu mambo ya hela, sio na hela shetani. Kwa hiyo mtu yuko tayari akuzungushe ili akupeleke achukue hiyo hela. Kwa hiyo ni hivyo dadangu.
Sawa, lakini mbali na kusemea kwamba sehemu ni ya kumwelekeza mtu, mnafosi kusema mumpakize mumpeleke, kuna changamoto nyingine inayotokana na trafiki. Hii na yenyewe unaizungumziaje kero mnazozipata kutokana na trafiki ambao ni askari wa usalama barabarani?
Yaani usalama barabarani ni kazi yao, na kama tulivyokubaliana kwenye katiba yao kwamba chombo chochote cha moto kwamba unapoendesha lazima utimize vigezo vyote. Ila hiyo kero inakuja kwa sababu wewe mwenyewe kwanza jinsi ulivyo, trafiki anakuangalia jinsi ulivyo, jinsi unavyokuja. Kwa hiyo trafiki ikisimama anajua kwamba huyu hajaenea, na wewe ukiangalia kwa trafiki ukijua kwamba hauko sawa, lazima uanze yale manjonjo, umeingia kushoto, umeingia kulia, mara siku umeingia kwenye gari. Kwa hiyo tatizo likitokea trafiki yasababisha, kumbe sisi wenyewe.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Shabani Mazinda, ni jina maarufu natumia Mazinda.
Shabani Mazinda. Basi wapenzi wasikilizaji wa Big Bros Radio, kama mlivyomsikia hapo Shabani Mazinda ambaye ni dereva wa bodaboda wa
Shabani Mazinda kwa siku ya leo amewakilisha idara hii ya usafiri, lakini mambo ni mengi ambayo ameongelea. Kikubwa tunaanzia pointi ya msingi. Shabani analalamikia kuna baadhi ya wanawake abiria hawa wanawake wanakunywa pombe zao mpaka asubuhi kama usiku mkubwa, alafu anakwenda aidha anamchukua au asubuhi tu kumekucha saa 12 saa 1. Tena wengine unawakuta wana mavazi ya ajabu mpaka wewe mwenyewe dereva ambaye uliyempakia yule mtu unajisikia vibaya. Unakwenda unamchukua kumwambia sehemu fulani, aidha muda mwingine mnakubaliana pesa, lakini mwingine kwa sababu anajua kama mimi naweza nikajua kutoka hapa mpaka sehemu fulani huwa natumia kiasi fulani. Kwa hiyo yeye tu dereva hataki kunikomandi mimi kwamba nimpe ile hela nyingi zaidi ya. Umeelewa? Sasa unapomchukua dereva bodaboda, umempeleka sehemu ambayo unayotaka akupeleke. Ukishafika pale unaanza kumletea ngonjela. Tena kuna baadhi ya watoto wetu wanaitiwa mpaka wezi kabisa. Na chanzo kikubwa ni abiria. Abiria ambaye amemchukua yeye kwa wema. Kwa sababu kuna muda mwingine kama hapa Shabani Mazinda anakuambia kwamba yeye yuko Mabibo Engo pale soko la ndizi almaarufu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wanakuja watu na mavazi ambayo tofauti. Mavazi yale ya kuvaa usiku mkali, usiku mkubwa, yeye ameyavalia muda ule ambao yeye anajua kwamba ni usiku, afu anatoka sehemu ambayo alipokuwa amejificha akiwa na mavazi mengine hana, anakuja vile watu wanaanza kumzomea. Unajua tena kwenye wengi kuna mengi. Anaanza kuzomewa, anaanza kuzomewa huku huku na kule, huyu kachukua ndizi mbichi karusha huyu. Hiyo tabia ipo kwenye masoko, hasa ukiwa umevaa nguo ambazo za ajabu ajabu. Si soko hilo la Mabibo Engo hapo almaarufu soko la ndizi, hata ukienda pale Baharesa, hata ukienda soko la Kariakoo, hata ukienda Ilala, sehemu yoyote kwenye wengi, ukiwa umevaa mavazi yako yasiyoeleweka, lazima upate misukosuko ya kuzomewa, ikiwezekana wengine mpaka nguo wanakuvua. Sasa mtu amekustiri katika sehemu kama ile, amekubeba kukupeleka nyumbani, unakwenda kweli unamwambia una hela, au unaanza kumcomplain sehemu ambayo ya kulipa shilingi 5,000 unatoa shilingi 1,000. Hivi una akili timamu? We mdada ambaye unaniangalia hapo na kunisikiliza, utakuwa una akili timamu? Kwa nini tunapenda kuchezea biashara za watu? Kwa nini kwanza tunapenda kujiweka rehani miili yetu? Na ukija kuangalia kuna baadhi yetu ni watoto wadogo sana sana sana. Hawa watoto wengi wao ambao wenye mazingira ambayo ya ajabu ya kutembea nusu miili yao, mara nyingi wanakuwa umri wao ni mdogo, tena wengine hata reba hawajaenda, lakini ndo wamekuwa maaswi wa hatari. Lakini pia kuna lile jambo lingine, muda mwingine tukikaa kwenye vijiwe vyetu, wale ukiwaona tigo wale trafiki bwana miayusho. Sasa Kuna clip ilikuwa inatembea kwenye mitandao, ajali ilitokea nyuma kidogo. Kuna askari mmoja trafiki aligongwa maeneo ya Gongo la Mboto, lakini katika ile clip ilivyokuwa inarushwa kuna baadhi ya maneno yaliyokuwa yanatolewa pale kutoka kwa wananzengo ambao waliokuwepo maeneo yale pale, walikuwa wanamchukulia kama mdudu, walikuwa wanamchukulia kama mfu, walikuwa wanamchukulia kama ni mtu ambaye yani kama maji unavyoona yamemwagika, wanasema family lie, yamemwagika, tutakwenda kuteka maji mengine, tuendelee na mambo mengine, kitu ambacho sivyo. Tusiwanukuu watu kwa maneno yetu na akili zetu kwa sababu ya makosa ya kwetu. Tumemsikia hapa Shabani Mazinde anakwambiaje kwamba kuna muda mwingine ajali tunazisababisha sisi wenyewe kwa sababu trafiki au askari hao ambao tunawatambua kwa jina la Tigo, askari ambao wanavaa nguo za kijani fulani, zile zenye za polisi, sio hizi trafiki tunajua kwamba wanavaa mavazi ya nguo nyeupe. Unamkuta anakufuata wewe, anataka kukukagua, tena mwingine muda huo ana aidha kuna gari aliyokuwa amepigiwa simu kwamba kuna gari labda ina tatizo hili na hili uikamate, lakini kwa sababu wewe ukishamuona pale na wewe umevaa kanda mbili, kitu ambacho hakistahiki kukivaa pindi utakapokuwa unaendesha bodaboda, unakuja kukuta hiyo pikipiki yako hiyo plate namba yake ukiangalia kwa nyuma, baada ikae katika mazingira ya usawa, unamkuta mtu ameining'iniza tu, yani kama kachukua pini alafu ameweka nini wanaita handkerchief sehemu ambayo anauza, au ile mifuko kwamba mtu akitaka anaichomoa, kitu ambacho kinakuwa sicho. Sasa wakati trafiki anakuangalia au wale askari au wengine ambao tunawaita tigo, akishakuwa anakuangalia moja kwa moja, ndo wewe mwenyewe kwa kujistukizia, mara unapita kulia, mara unapita kushoto, hatimaye unaenda kujiingiza kwenye ajali. Unasema kwamba yule trafiki ndiye aliyekuwa sio binadamu, sijui walaniwe. Jamani, muwapunguzie muda mwingine watu hawa, na wenyewe pia wako kikazi, wanasimamia taratibu za kwao zinazowahusu kuhusiana na masuala hayo pindi ajali zitakapotokea. Alafu ukija kuangalia pale, angekuwepo trafiki au angekuwepo askari yoyote, basi hili swala lisingetokea, kwa sababu huyu alikuwa anataka kuwahi na huyu alikuwa anataka kuwahi, mwisho wa siku akawa wamefanyaje, wamegongana. Lakini angekuwa trafiki hapa, basi busara, hekima na heshima zingefanyaje, zingetumika kupitia yeye. Kwa hiyo tusiwe ni watu ambao wa kuhangaika hangaika kukiuka taratibu na sheria za barabarani ikiwa wewe ni dereva, alafu usingizie kwamba trafiki ndiyo sosi ya ajali. Naomba niwakilishe kwa siku hii ya leo na kwenda mapumziko hapo, na bado na kuacha na hiko kibao kutoka kwa Five Stars Modern Taarab, anakuambia riziki mwanzo wa chuki. Na ukitaka riziki bwana uijue vizuri kwamba ni mwanzo wa chuki.